Tumekuwa na zoezi la upandaji wa miti. Ndugu zangu, leo tumehitimisha zoezi letu la Land Rover Festival ikiwa ni siku ya tatu kwa kupanda miti 500. Nyote mnafahamu kwamba dunia sasa hivi tuna changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kutokana na athari zake tumeshuhudia vitu vingi ambavyo vimekuwa na madhara makubwa kwa wanadamu vikitokea. Tumeshuhudia mafuriko yasiyotarajiwa ambayo yameleta madhara makubwa, lakini tumeshuhudia ukame uliokithiri ambao kwa kweli na wenyewe unaleta madhara makubwa kwa binadamu. Na haya yote ni kuharibu mazingira. Kwa hiyo kutokana na hili jambo tukasema hapana, pamoja na kufanya hili lakini tutengeneze alama ambayo inaenda kurudisha uoto wa asili kwa mazingira yetu ambao unasaidia viumbe hai wote tuishi kwa kutegemeana. Kwa hiyo tumepanda miti 500 ikiwa ni ishara ya kupambana na changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi. Niombe ndugu zangu, zoezi hili lisiishie hapa, tuendelee. Tuna wenzetu wametoka Rwanda, Kenya, Uganda na kadhalika. Kule kote tuendelee uhamasishaji wa upandaji wa miti ili kurudisha uoto wa asili, lakini kurudisha mnyororo wa viumbe hai wanaotegemeana. Tukiharibu tu haya mazingira, tunajiweka katika mazingira hatarishi ya sisi wenyewe kuishi. Lakini kikubwa ambacho naweza nikakisema kwamba katika siku ya kwanza ile na siku zote hizi tatu tumetengeneza uchumi mkubwa sana kwa watu wetu wa Arusha. Tumetengeneza mabilioni ya kutosha kwa wajasiriamali wetu ambao waliingia katika mnyororo wa biashara. Wameweza kupata faida na mauzo ambayo hawajawahi kuyafanya katika kufanya biashara kwao. Kwa hiyo sisi kwetu hili jambo limekuwa na faida kubwa sana. Limekuwa na faida kubwa sana kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja, limekuwa na faida kubwa sana kwa uchumi wetu wa jiji, limekuwa na faida kubwa sana kwa uchumi wa nchi kwa ujumla. Kwa kweli sisi tunashukuru watu wote waliobuni hili wazo. Kwa kweli unaweza ukaliona ni wazo dogo, lakini limekuwa na impact kubwa kwa maisha ya watu. Na nilikuwa nawaambia wenzangu kwamba kuna mtu hapa amesema tu kwamba mafuta aliyouza ni bilioni 1 siku ile ya tarehe 12. Yaani magari yalienda kunywa mafuta kwake ni zaidi ya bilioni 1, mauzo ambayo alikuwa hajawahi kuyafanya. Wajasiriamali wetu hapa walikuwa wanauza vyakula na nini, tuliona ile siku ya tarehe 12 kufika saa 8 vyakula vyote vimekata, ng'ombe, nyama zote hamna. Tukaanza kuhamasisha watu huko walete ng'ombe wachinje watu wale, wakaendelea. Lakini wameendelea kufanya hivyo jana, leo na mambo yanaenda vizuri. Kila mtu anashukuru, mjasiriamali yoyote anashukuru. Lakini kikubwa tulichokifanya kwamba hakuna mjasiriamali yoyote ambaye ametozwa fedha yoyote ile. Kwa hiyo tumewapa nafasi wajasiriamali wetu kutengeneza uchumi. Sisi tushukuru kwa kweli kwa yule mtu aliyebuni hili wazo. Tunamshukuru sana mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa kwa kweli kwa wazo lake ambalo ni wazo jema tu ambalo limekuwa na matokeo makubwa hasa katika engo ya uchumi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.